Viongozi wa Zimbabwe Football Association na wamethibitisha kwamba watakuja kwa mashindano yetu. Siasa ambayo inafanyika huko Zimbabwe haihusiki na haya mashindano. Watafanya kila bidii, kila juhudi kuja kwa mashindano yetu.
Na wenzetu Sudan hawako katika ratiba hii, labda kwa sababu gani?
Sudan walifanya uchaguzi wao juzi wa Sudan Federation na hata hawajajipanga mzuri. Na timu yao, ligi yao pia inaisha tarehe 30, tarehe 3 na tarehe 7. Kwa hivyo hawana nafasi ya kuweka timu yao ile national team. Kwa hivyo wachezaji wengi wako kwa clubs ambao wameweza ligi wakati huo.
Na mwisho kabisa, Bwana Musonye, labda timu ya Tanzania na timu ya Zanzibar watakuwa wakishiriki katika miji gani hapa Kenya? Watakuwa timu zao zitakuwa zinachezea katika miji gani ama katika viwanja gani?
Watacheza katika uwanja wa Kisumu pamoja na timu ya Kenya Harambee Stars.
Na Zanzibar?
Zanzibar walikuwa pia na Kisumu. Wako katika kundi la A. Wako katika kundi A ambao watacheza Kisumu.
Ya Watanzania tu, labda utueleze maandalizi ya CECAFA yanaendeleaje?
Kwanza kabisa nataka kuwapongeza ndugu zangu wa Tanzania kwa ile ushirikiano tumekuwa nao tangu tuanze kupanga haya mashindano ya CECAFA mwaka huu. Tumekuwa na matatizo ya kuahirisha dates za mashindano na Tanzania wanasema oh, tuko na ligi yetu, tuko hivi. Mimi nimewapongeza kwa ile moyo ambao wameonyesha, moyo wa uzalendo wa CECAFA. Wameahirisha ligi yao mara mbili, na vile vile hao ndio viongozi wa mpira ambao tunahitaji katika region yetu. Kwa hivyo Tanzania niwashukuru na nisema kwamba hata mwaka ujao tukijaliwa tuandae mashindano ya ligi Dar es Salaam. Mashindano ya mwaka huu ya Challenge Cup, Tanzania wamejipanga sawa sawa, wameniambia, na nina matumaini kwamba watafanya mzuri katika kundi lao.
Unawahakikishia usalama wakija, manake kuna hili swala la kisiasa Kenya.
Hamna, Tanzania na Kenya ni mdomo tu. Hakuna siasa mbaya ambayo inaweza haribu uhusiano wa Kenya na Tanzania. Hao ni mandugu. Hao ni wandugu ambao wamekuwa karibu pamoja kila mwaka kwa kila kitu, kwa kila mipango yote. Mambo ya siasa na mpira haingiani. Siasa yetu ni mpira, kucheza mpira yetu. Kwa hivyo hakuna matatizo kati ya Kenya na Tanzania hata kidogo.